Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwake, na kitu hicho hapo hakinaga ubishi kabisa, na kila mmoja ameweza kuona juzi kati tu hapa ni jinsi gani ambavyo rais wa Kenya aliweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz Simba, na headline zikawa kama zote, na kila mmoja akijiuliza kitu hichi hapa kimeweza kutokea kwa sababu gani? Lakini lazima ujue tu kwamba kitu hicho hapo kimeweza kutokea kwa sababu moja tu, ni kwa sababu ya zile kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz, lakini pia creativity, lakini pia ile nyota imekuwa kubwa sana kwake. Lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni mastaa wakubwa sana ambao hawajataka kuchezea opportunity hata siku moja. So Diamond Platnumz atabaki kuwa Simba, atabaki kuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakieleweka sana katika kazi zake, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifunguka juu ya Diamond Platnumz Simba na rais wa Kenya, pia na Tanasha Donna Oketch juu ya kukubalika kwake. So tunaona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa aki-appreciate sana kwamba Diamond Platnumz kweli amekuwa akikubalika sana katika kipande kile pale cha Kenya, na kitu hicho hapo kimekuwa hakina ubishi wala hakina haja ya kuongelewa sana, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akikubalika sana kipande kile pale cha Kenya, na kitu hicho hapo hakijaja tu from nowhere, bali kimekuja kutokana na ile mizizi ambayo yeye kama yeye aliweza kujikita nayo, na ndio maana mpaka sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa na heshima kubwa sana Kenya. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni cha kujifariji sana kwa Diamond Platnumz, kwa Afrika nzima, kwa sababu Diamond Platnumz pindi anapopata sifa kubwa sana duniani na kila sehemu, basi sifa ile pale huja kwa Afrika nzima na kuonekana ni Mwafrika wa kwanza ambaye amekuwa akifanya poa sana mpaka duniani kote. So unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikubalika, wamekuwa akipendwa sana, na kitu hicho hapo kipo wazi sana, na kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao hutawaona wakiwa na sifa mbaya katika kazi zake, bali kila siku amekuwa akiwa top na akiwa mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. So Zari bana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushuhudia na kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akikubalika sana katika kipande kile pale cha Kenya. E bana, haikuwa rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuweza kukubalika mpaka Kenya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya kazi kwa bidii na kuto kukata tamaa na kuamini kwamba everything is possible under the world. So Diamond Platnumz aliendelea kufanya kazi kwa bidii na tunaona credit sasa hivi ama matunda sasa hivi ambayo amekuwa akiyapata basi ni makubwa sana, na kila mtu amekuwa akithinki kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wafalme wa Afrika na ambao amekuwa akifanya vizuri sana, na kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikionekana dhahiri na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kupewa respect kubwa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya yeye bado hajawahi kufanya mtu yoyote yule. So bwana, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya wadada ambao hawana kabisa wivu na Tanasha Donna Oketch, wala hana wivu na baada ya rais wake Kenyatta kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, bali ile yote anaona kwake yeye ni kama love, lakini pia anaona ni kama appreciation kubwa sana ambazo amekuwa akipewa mtu wake ambaye ni Diamond Platnumz, hivyo asingeweza kukataa appreciation ambazo amekuwa akizipata Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kizuri sana na kila kitu kimekuwa kionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa Ona faraja sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz kama ataendelea kukaza na ataendelea kufanya vitu hivi hapa, basi atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao kusema za kweli watakuwa na heshima kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. So bwana Zari tunaona kabisa ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimpa umaarufu mkubwa sana, na hii ndio ambayo inaitwa love kubwa sana ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu bwana, siku zote adui muombee njaa, lakini ukiwa adui unamwombea shibe, basi huyo si adui tena, bali huyo ni mtu wa thamani sana kwako. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao anamwombea sana Diamond Platnumz shibe, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz at any situation, na ndio maana Zari amekuwa akimpa credit kubwa sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz amekuwa akimpenda vile vile Zari the Boss Lady. So tunaweza kuona ni jinsi gani watu hawa hapa wamekuwa wakishibana na wamekuwa wakipendana sana. So Zari bana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakisapoti na wakionekana kupenda mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona siku zote amekuwa akisifia sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa Diamond Platnumz, na tumeona ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana pindi tu ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa credit kama zote na Rais Kenyatta. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikileta hamasa kubwa sana kwa wasanii wengi sana kuona kabisa inabidi wafanye kazi kwa bidii ili mradi tu waweze kupata appreciation, lakini pia majina yao yaweze kudumu sana katika nchi tofauti tofauti, lakini pia katika ukanda tofauti tofauti. So Diamond Platnumz kwa sasa hivi kwa Afrika amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana na wamekuwa wakiaminika sana kwa kila kitu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni bora sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video yetu hii hapa, lakini pia nikusihi tu kwamba kama utakuwa na maoni yoyote basi unaweza kukomenti chini ya video yetu hii hapa, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani ambayo iko sawa, lakini pia lugha fulani ambayo haitamboa mtu yoyote. Lakini pia baada ya kumaliza hapo usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.